Alikuwa mtu wa mkono wa Elijah. Miaka nenda rudi, anabeba briefcase. Hakulalamika. Walikuwa wanakwenda tu kwa pamoja. Lakini siku moja Mungu akashukia nani? Elijah. Akamwambia Elijah, hivi karibuni ninakuchukua wewe unakwenda, na utakwenda na upepo wa kisulisuli. Amen. Na unajua Elisha anategemea nani? Sasa Elisha akafika mahali anafuata Eliya hapa kwa hapa. Elijah akamwambia, unajua sasa vile mimi ninakuangalia, mimi ni kama hivi karibuni mimi ninakwenda. Sasa wewe anza kujipanga. Mimi sitaendelea kuwa na wewe siku zote, anza kujipanga. Namuona Elisha mwenye imani anasema, bila shaka Mungu anayeishi ndani mwako mimi sikuachi. Imani. Kupatikana na watu wenye imani. Usiangalie mambo yale yako mbele yako ni kama mlima. Unajua mimi nilikuwa nasikianga ati kusomesha mtoto secondary ni kazi ngumu nini nini. Kumbe ni akili tu. Mimi ukiniuliza wale nimesomesha secondary bila stress, kama ni watoto wangu kuanguka mtihani wataanguka wenyewe. Lakini ati amefukuza school fees, ndoto. Ndoto. Ama ati uniform imeraruka, ndoto. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Elisha na Eliya wakiwa wanatembea pamoja, ikafika mahali Eliya akawa ni kama kuku ile inataka kuanza kutaga mayai na iko na vifaranga. Huwa inapiga vifaranga. Inapiga vifaranga, vifaranga itoke. Ama simba yule amezaa kama mtoto na anataka kupata mimba. Simba yule amepata ana mtoto alizaa na amefika mahali anataka kupata mimba. Hatakangi mtoto kutembea naye, anapiga kama mtoto anakamwacha aende. Aanze maisha mengine. Sasa hivyo hivyo kuku akianza kutaka anapiganga vifaranga. Na ndio vile Eliya alikuwa kwa Elisha. Alianza kupiga Elisha mateke. Naye Elisha akavumilia yale mateke, akasema liwe liwalo, mimi sikuachi. Kwa lugha nyingine alisema hata kama utachukuliwa na upepo wa kisulisuli, mimi pia nichukuliwe. Amen. Walipoendelea kutembea, kukatokea pia na kikundi cha watu wangapi? 50. Wana wa manabii, si watu tu, ni manabii. Watoto wa manabii. Wakamwambia Elisha, bado nafuatana na huyu mtu. Na huyu mtu najua anaenda na kuacha. Yaani inamaanisha ni kitu ilitangazwa tu, vile yule msichana wetu ametutangazia anapanda ndege. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Elisha nampenda sana. Alisema story yote ile mnaongea ninajua. Lakini nyamaza. Kumbe kuna njia nyingi ya kunyamazisha maadui. Kuna njia nyingi za kumshinda mashetani. Unajua hii boma umeoleka ndani ni masikini wa mwisho. Ndio ninajua, lakini nyamaza. Amen. Unajua huyu mtu umeoleka kwake alikuwa na wanawake 6. Ndio ninajua, lakini nyamaza. Amen. Amen. Kumbe kuna sauti za kuzuia watu wasibarikiwe.
Amen.
Na hautasikiliza kila sauti. Amen.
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 Elisha wakiwa wanaendelea, walipofika kwenye mto Yordani, Eliya akachukua vazi lake akalibwaka kwa maji. Pap! Njia ikafunguka pasipo na njia. Wakapita wakaenda. Amen.
Amen.
Wakapita wakafika ng'ambo ya pili.
Sasa walipovuka mto, ndio Eliya akaambia Elisha, ninaona sitakuacha hivyo. Omba chochote kile unataka kwangu, nitakupatia.
Amen.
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 Mimi huwa natamani nipewe hiyo nafasi. Kupatikana na mtu aniambia omba chochote kwangu nitakupatia. Kuna Mungu aliye mbinguni amesema omba chochote utapewa. Amen. Lakini huwa natamani kupatikana na mtu tu, Mungu atume mtu tu akuja aniambie omba chochote kile unataka kwangu. Kuna nafasi ya Mungu. Ombeni lolote mtakalo mtapewa. Lakini natamani atumane mtu akuja aniambie omba chochote nipate hiyo nafasi ya Elisha.
Yes.
Amen.
Amen.
Napenda sana Elisha. Elisha hakukuwa mwepesi wa kuongea. Elisha alikaa akanyamaza. Akasikiliza huyu mtu amesema namna gani. Ati huyu mtu amesema omba chochote kile unataka kwangu utapata, na nikupatie kabla sijaenda. Amen. Na kabla ampatie nafasi ya kuomba kulikuwa na mtihani. Ambia mtu siogope mtihani.
Usiogope mtihani.
Amen.
Amen.
Najua umekawia sana bila kwenda ushago. Ninajua hiyo ni mtihani. Najua kuna madeni yamekuandama, najua hiyo ni mtihani. Najua kuna biashara ulikuwa unataka kufungua lakini haujafungua miaka nenda rudi, hiyo ni mtihani. Vile ilikuja kwa Elisha haitakuja kwako. Kwa Elisha ilikuwa ni watu wanamchochea. Kwako itakuja na njia tofauti. Hii kupeana mahari tunaongelea, wewe ni boyfriend, girlfriend. Umejaribu, umepanga ikapangua. Ingine ni mtihani umepewa. Lakini leo hii nataka Mungu akusaidie ushinde hiyo mtihani.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uwezekano unakaa mpaka unaangalia, unaambia watu wa rika yako walioleka, watu wa rika yako walipata watoto, watu wa rika yako wamejenga manyumba na wewe haujajenga. Nataka nikuhakikishie haujachelewa. Haujachelewa. Endelea kutafuta uso wa Bwana. Endelea kutafuta Mungu. Iko siku moja sauti itakuja, omba chochote kile unataka utapewa.
Amen.
Kama Elisha angelianza kutengeneza marafiki na wana wa manabii, angepata. Kama Elisha angesikia sauti ya Eliya tu, huyu mtu ameniambia anaenda sasa, wacha niwachane na yeye, angelipata. Napenda sana Elisha na msimamo wake. Kumbe wakati mwingine usiwe mwepesi wa mtu kukwambia simama hapa ninarudi. Mwambie hapana. Mahali unaenda wacha tuende na wewe, lakini mimi sitaongea. Na Mungu asifaki. Nimejifunza mambo mengi sana. Kama wale vijana walikuwa na Abrahamu. Abrahamu aliwaambia bakia wapi? Ningelikuwa mimi ningesema hapana mzee. Si ni dhabihu na tunatoa kwa Mungu. Kwa sababu si ni dhabihu na tunatoa kwa Mungu. Si kwa choo unaenda. Unajua kama ni kwa choo unaenda ni kesi tofauti, lakini ni dhabihu unaenda. Na tulianza safari, mimi si wa kukaa hapo. Nitakwambia tuende. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sababu niko na imani ya Elisha. Kupatikana na watu kama kina nani? Elisha. Mtu anakuacha kwa stage ati kaa hapa tunapanda gari ya saa 8 na ni saa 7, anapiga hesabu anaona tu pesa twenye niko nato hatutatosha tukule lunch na huyu. Alafu anakuambia ninaenda kuona mtu pale, wewe kaa tu hapa kidogo ninakuja. Anarudi na kijiti. Anangoa meno. Tamwambia tunaenda na wewe lakini mimi sitaongea. Si ni mahali pazuri tu penye unaenda. Sasa tunaenda na wewe lakini mimi sitaongea, nitakaa tu ninyamaza, hata sitasikiliza. Nikikaa hapa nitaboeka. Na Mungu asifiwe sana. Nikikaa hapa nitafanya namna gani?
Nitaboeka.
Ndio ile ilikuwa tabia ya Elisha. Elisha akamwambia hata kama unaenda si mbaya. Hii muda yote tumekaa na wewe, mimi nataka nikuone tu ukienda. Mimi nataka hata nione hiyo upepo ya kisulisuli. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikia vizuri. Ikafika mahali Eliya akasema sina vile nitaepa huyu mtu, amenishika hapa kwa hapa. Ni kama wale wa mama wengine wanakuanga wachoyo. Sijui kama sambulio iko kwa kanisa hii. Mimi sijui kama iko. Wamama, bibi na mbwana wanashikana wote mikora. Wote mikora chambasi. Uliingia wameweka maji ya ugali. Wanabadilisha, wanaanza kuchemsha wakiosha watoto. Wanachemsha wakiosha watoto. Nitakaa muoshe wote waishe muoge nyinyi. Sasa ujinga inakuanga hawajui hii gharama ya kuchemsha maji nikaunga tu kadogo kale huyu mtu angelikula. Na Mungu asifiwe sana. Wafalme wa Pili mlango ni wa pili. Ukipenda utajisomea kutokea Mwanzo moja yote, usome yote, lakini kwa sababu ya muda mimi nitasoma kuanzia mstari wa 7.
The book of 2 Kings chapter 2 verse 7. 2 Kings chapter 2 verse 7.
Inasemaje?
Basi watu 50 wa wale wana wa nabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Mstari wa 8.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja. Mstari wake wa 8. Eliya akalitwaa vazi lake la juu.
Eliya akaitoa vazi lake la juu
akalikunja, akayapiga maji,
akaikunja, akaipiga maji,
yakagawanyika huku na huku,
yakagawanyika huku na huku.
Na hao wawili wakavuka pakavu.
Na hao wawili Wakavuka pakavu. Huyo ni Eliya na Elisha, wakavuka pakavu. Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo utendewe.
Omba kwangu lolote, utakalo, nikutendee,
Amen.
Kabla sijaondoka kwako.
Kabla sijaondoka kwako. Amen. Amen.
Amen.
Kabla amwambie omba kwangu lolote, alimfukuza, akakataa kutembea na yeye, lakini yeye akasema bila shaka mimi sitakuacha. Kukatokea na wachochezi wana wa manabii wakasema, huyu mtu natembea na yeye, lakini huyu mtu hakuna mahali unaenda na yeye. Akasema ninajua, lakini nyamaza. Na Mungu asifiwe sana. Sasa walipovuka mto wa Yordani, hapo kuna siri Mungu alikuwa anataka Elisha ajifunze. Eliya alichukua vazi lake akalibwaka ndani ya mto wa Yordani, pasipo na njia, njia ikapatikana. Wakapita wawili, na kulikuwa na watu 50 wapi hapo? Naona ndio wale wana wa manabii, nao walikuwa wanafuatilia wakisema, tumeambia Elisha hajatusikia, wache tuendelee kufuata tu tuone mwishowe Elisha atakuwa na maisha gani. Kwa lugha ingine, kuna watu walikuwa advisor wako, kwa kuadvise vibaya ukapuuza ile advice yao, bado wanakumonitor na kukufuatilia. Iko siku wataona Mungu wa Elisha. Amen. Watafikiria unaangamizwa, kumbe unasonga step nyingine mbali. Amen. Sasa baada ya kuvuka mto Yordani, Eliya akamwambia Elisha, sasa omba chochote kile unataka kwangu na utapata. Mungu akusaidie kwa maisha yako upate nafasi kama hiyo. Kupatikana na mtu akukwambia omba chochote kile unataka kwangu utapata. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Aha. Na unaweza pata nafasi kama hiyo, lakini kama madhabahu ya kwenyu inakufuata bado ni taabu. Na Mungu asifiwe sana. Nilikuwa naambiwa na rafiki yangu mmoja, kuna mtu alitokea huko Songo akauliza mtu, nikufanyie nini ili ni boost hii kazi yako? Kamwambia uninunulie tindo za kupasua mawe hizi. Na Mungu asifiwe sana. Ndio aseme ni pick up, ninunulie pick up.
Ama tinga ya kulima hii wanasema nyundo mjinga na tindo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo nafasi inaweza tokea kwako, inaweza tokea wapi? Kwako, na upoteze na njia rahisi sana. Iko siku moja tulienda na watu kwa hoteli. Tulipoenda na watu kwa hoteli, ilikuwa ni Serena hoteli. Zile mahoteli kubwa kubwa kuna ile kasupu huwa wanakuletea na katosti kamkate, ndio kanaitwanga appetizer. Hiyo starter ni ya kazi gani? Ikupatia appetite ya kukula. Pastor unashangaa, siku moja nitakupeleka. Hujawahi nitafuta Pastor Waweru. Nilikwambia nitafute tu niambie bishop napatikana lini. Nijitolee tu 2000 haiwezi isha. Utabakia tu ukisema wa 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 wa. Unashindwa asubuhi huyu mtu anakula hii kitu nyama. Kuna watu hawajakula nyama na mayai na tosti na sausage na tugreen hapo na chai at breakfast. Na kaviazi hapo kawaru, not kawaru, ka sweet potatoes asubuhi. Kifika lunch ile kitu wewe unatafuta ni maji tu. Sasa ukipata nafasi kama hiyo na wewe akili yako bado iko Kayole, uko na taabu. Walipoleta jamaa kauliza na aka kamkate wameleta kadogo tu. Wow. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ilipofika mtu aitise kila atakula, mimi nakuanga pole pole niangalie huyu mtu amenipeleka anaitisha nini? Huyu amenileta anaitisha nini? Kila utaitisha mimi nitaitisha kama yako. Hata kama nitatofautisha lakini bili inaenda njia moja. Na Mungu asifiwe sana. Nilishangaa mjamaa kusema anaitisha kidheri. Kidheri na chapati. Wakamwambia hapa hatupigangi kidheri. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona akili yake bado iko wapi? Aangalie hata mazingira mahali penye yako. Unajua nyinyi mnatembeanga tu hapa, mkifika town mmefika, enda zunguka mpaka Lavington uko Runda, hautaona vikioski vibanda, hapana. Watu wananuanga vyakula kwa supermarket. Utatembea kwa duka ati natafuta mafuta ya kupiga ama ya ng'ombe, hautaona. Na Mungu asifiwe sana. Nilikuwa siku moja na baba yangu mkwe, labda mama amesahau. Kama bado hajaretire, walikuja Karen huko, gari yao ikaharibikia huko, gari ya jeshi. Sasa ile hali ya kutengeneza wakajipaka oili, wakaanza kutafuta wapate kasabuni kaomo kadogo kakuosha mkono, hawakupata. Mama nakumbuka hiyo mzee akileta story. Hawakupata Karen huko, walipata kubwa kubwa tu, ilibidi wanunue hiyo kubwa. Na Mungu asifiwe sana. Hapa Kayole ndio wanafunga mpaka 2020. Amen. Sasa nikamwambia wewe hapa itisha kama hii yangu. Nilimkanyaga tu hivi. Pole pole tu hivi kiujaro huyo mtu asione. Itisha kama hii yangu. Mungu alimsaidia akavuta aerial akaitisha kama yangu. Kidhere haikukua. Sasa tukitoka huko kwa njia nilimgombanisha sana. Nikamwambia wewe pana leta aibu aibu. Endanga vile mtu anaenda. Kama hata hujui mwambie tuleta kama ya huyu ama tunafanana sisi wote. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hapana kuwa kimbelembele na unaleta aibu mahali pengine. Hata kunao hawanawi Pastor Waweru bila ati mnanawanga hivi, unaletewa kitambaa kama hii. Wale tulikuwa kwa harusi ya Waandera kwa high table waliona. Hata senior akaona, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, akamwambia senior, mahoteli makubwa tunakaanga hivyo. Kitambaa tu kama ukimaliza kukula tena watakuletea. Unasimama unaenda kunawa nini maji kikumwagikia. Inakuja ikiwa moto. Naomba Mungu atanisaidia siku moja zitakuwa zinakaa kwa nyumba yangu. Ukikuja hakuna kunawa, unaenda tu unachukua alafu. Hiyo ni yangu, mimi naomba. Mimi sijui wewe utaomba nini. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Hiyo ni yangu, mimi naomba, yako sijui utaomba nini. Sasa Elisha huyu mimi namuona alikuwa ni mtu mwerevu sana. Na alikuwa ni mtu anaona mbele sana. Alikuwa ni mtu anaona mbele sana. Ninunulie TV kwangu. Ambia mtu nitoe kwa rendi.
TV ya nini? TV hii hata simu siku hizi iko na TV. Ambia mtu nitoe kwa rendi. Si amesema akufanyie, sema lolote kila atakufanyia. Mwambie mpaka huyo mtu arudi reverse, afikire wewe ni mwenda wa simu, kama kumbe wewe si mwenda wa simu. Mrs. Pastor Waweru, ati tukutane na wewe town uniambie Bishop twende kwa hoteli. Tukienda kwa hoteli kama hujapanga mfuko, wewe niitishie kile unaona ni kule kulingana na mfuko yako. Lakini ukiniambia itisha utashangaa. Nipe kuku nusu na ikuja na soda. Hivyo tu. Watakuwekea na tu chips kidogo, kidogo tu. Sasa nitakula tu na wewe unalia unamwaga machozi. Shida sio yangu, uliniambia fanya namna gani? Itisha. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Eliya alipoambia Elisha itisha, Elisha alifikiria mara moja mara mbili. Akaangalia miujiza yenye huyu mtu anafanya na akasema mimi nataka kama hii mara mbili. Amen. Hajawekewa boundary. Okay, tunaweza enda niseme kila mtu aitise kila anataka kukula, lakini usipitishe shilingi 500. Unajua hapo nimekuwekea. Lakini nimesema tu iko open, itisha. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Namuona Eliya anasema, ai, umeomba neno ngumu sana. Kila umeomba ni kigumu sana. Lakini ukiniona utapata. Hapo ndio mimi urudi ninahurumia Elisha. Namhurumia Elisha. Na wakati mwingine Pastor Willis, mimi sasa uchukua hiyo story ninaiweka, ni mambo inafanyika live, ninafuata watu wawili hao. Yaani huyu ataenda na upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli unaweza toka from nowhere. Kule kwetu ushago tulikuwa tunaambiwa na mama, unaona hiyo upepo inazunguka hiyo. Ukibahatika tu uende uifunike na karaya hivi, utapata nyoka iko ndani. Mimi sijui kama kwenyu uliambiwa hivyo. But mimi nakubaliana nao kwa sababu hiyo upepo ya kisulisuli inakuanga ya uharibifu, na kazi ya uharibifu inakuanga ya nani? Ya shetani. Na huwezi ifunikia, itakuinua hata wewe ienda na wewe. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio ile Eliya alikuwa anaenda nayo. Na Elisha ameambiwa akimuona Eliya akienda ataipata. Mimi sijui kama Elisha alikuwa analala. Enda tengeneza kama mkutano waangalie kama Elisha alikuwa analala. Ndio utaelewa mtu kubarikiwa habarikiwi kwa urahisi. Lazima kuna ugumu utapitia. Lazima kuna majukumu utabebana nayo. Lazima utakuwa chonjo na uwe kangari. Watu wanalala, Elisha halali. Hata Eliya akifanya tu hivi kidogo, Elisha amemshika. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna mahali nilisoma ikasema Eliya alikuwa mwanadamu wa tabia moja na sisi. Amen. Lakini akaomba mvua isinyeshe, haikunyesha. Akaomba inyeshe, ikanyesha. Sasa kama alikuwa wa tabia moja na sisi, hakukuwa anaenda kwa choo. Na akienda kwa choo, wewe unaona Elisha alikuwa wapi? Kwa mlango ya choo. Na Elisha hata akienda kwa choo, wale wakaaji wa hapa Nairobi wale walikuja kabla Kibaki akuja kwa upresident, mnaelewa vile choo za kanjo zilikuanga. Sijui kama kuna mtu hapa anaelewa. Utaenda comfortable vile unaenda ukiwa kwako. Utaenda hata ukiwa umekaa hivi na wasiwasi. Usiiname vile unainama ukiwa na mastare. Unakaa. Sasa ilikuanga tu ni choo, ni kikubwa hivyo. Wa kwanza aliwaachilia hapa. Wa pili akafuatisha. Sasa mtatungana nayo mpaka ikuja kwa mlango. So ukifika hata kwa mlango hutaogopa watu nje, unageuka tu. Umalize. Na wengine wanafungia mpaka makwao. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Elisha hata kama angelienda kwa choo, angeenda kwa choo na mguu mmoja.
Walio wanasema hata sinekhala hata nisingilile silenge silala. Pastor Waweru. Yaani nimekuja nataka unishughulikie haraka na niende. Kuna walio hutumia msemo ya kwamba sitakaa, amesimamia mguu mmoja. Yaani ni mmoja tu imesimama kwako na ingine iko nje inaenda. Mshughulikie haraka. Sasa Elisha hata akienda choo, hata kukula ile muda yote Elisha hakukuwa anakula, anashiba. Alikuwa anakula tu na anashindwa upepo. Hata akisikia tu nje baba baba, anaangalia anasema ndio hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Wewe toka kwa ndege huko, wacha huyo wa ndege anaenda. Ingelikuwa kitambo ningewaruhusu muende. Unajua kitambo ile miaka ya zamani, watu walikuwa wanaenda wanasindikiza mtu mpaka mtu anaingia kwa ndege wanamwambia bye bye. Na siku hizi hata ndege hautaiona, ila anaingia ndani hautaiona. Ukimfikisha hapo kwa mlango ya kanisa, biashara imeisha, ya ingia huku, ataingilia kwa ndege kule, kama ni mtu mzuri. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Elisha alikuwa macho na alikuwa chonjo. Mama, ulisoma mstari wa ngapi?
Nilisoma mstari wake wa 9.
Inasema aje?
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Eliya akamwambia
Eliya akamwambia Elisha,
Omba kwangu lolote,
omba kwangu lolote utakalo nikutendee, Kabla sijaondolewa kwako.
utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako,
Elisha akasemaje? Na kuomba sehemu maradufu ya roho yako Na iwe juu yangu.
na iwe juu yangu. Mstari wake wa 10.
Unasemaje?
Akasema, Umeomba neno gumu, gumu, lakini ukiniona,
aje? Umeomba neno ngumu sana, lakini ukiniona
nitakapoondolewa kwako,
nitakapokuwa ninaondolewa kwako, utalipata.
utalipata, La hukuniona, hulipati.
na kama hautaniona, Hulipati. Mambo ni mangapi? Umuone upate, ukose kumuona usipate. Sasa si wewe umepewa suluhisho tu ya kutajirika. Si sasa usipende usingizi usijokawa, penda usingizi uwe. Wale wanalala sana, penda usingizi uwe maskini. Usipende usingizi usijokawa. Sasa chagua ni kijana Elisha alikuwa na kazi ngumu sana. Ndio ubarikiwe, kumbe ni lazima utakuwa na kazi ngumu sana. Jana nimesafiri na oria mmoja. Hata mimi sijawahi omba hivyo. Alikuwa amekaa nyuma yangu, Muislamu. Gari ilipotoka Eldoret hivi alianza kuomba, alikuwa anaomba tu. Alikuwa anaomba tu, alikuwa anaomba tu, anaomba tu, anaomba tu, anaomba tu. Mpaka vile tulifika Nakuru. Mpaka vile tulifika Nakuru. Sasa ile kitu ilimharibia maombi. Mimi sijui alikula nini Nakuru. Mimi sikuingia kwa hoteli, nilisimama tu nje nikakunywa maji, lakini sijui alikula nini. Kabla tufike Giligili, kila petrol station driver alikuwa anasimamisha gari. Na akisimamisha gari ni mzee, but alikuwa anatoka kwa gari pia amejishika kwa mgongo hapa hivi na maji kwa chupa, mkono imeshika maji kwa chupa na ime. Na akienda malizana na choo, anachota tena maji ingine anakuja nayo. Alifanya hata safari yangu ikawa mrefu kiasi. Sasa kile kimefanya nimkumbuke ni kwa sababu ya kuomba. Ya choo hiyo waachana nayo. Utashika ya choo au utashika ile nimesema kuomba. Alikuwa anaomba sana. Mimi sijui kwa sababu ya maombi ya Waislamu sijuangi, sielewi. Alikuwa anaomba sana. Hata mimi sijawahi omba hivyo, niombe kutoka Eldoret mpaka Nakuru sijawahi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Elisha alikuwa na bidii ya kuomba usiku na mchana. Wakati watu wanakula ya akuli. Shika hiyo picha vizuri. Yaani mtu amekwambia, Pastor Johnston, ukiniona nikienda, unajua kama ni kupanda gari anaenda kupanda gari, unajua stage ile ataenda. Kama ni ndege unajua stage, lakini hii stage yake haijulikani.
Akiwa hata kwa nyumba tu stage inaweza patikana hapo na aende. Sasa unaona hapa hakuna kusileki. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mwishowe upepo ukatoka from nowhere wa kisulisuli. Ukakuja ukachukua nani? Elijah. Na Elijah amemwambia Elisha, ukiniona utapata, na kama hautaniona haupati. Kumbe si kuona tu. Kumbe si kuona tu. Elisha alikaa. Elisha alikaa akamuona ndio huyu anaenda. Ndio huyu anaenda, ndio huyu anaenda, ndio huyu anaenda, na akaangalia hajapata. So alipoangalia ameenda na ameenda ni kama anaelekea kupotea. Akasema, Eliya, baba yangu, baba yangu, ulisema nikikuona nitapata, nimekuona na sijapata, nimekuona na sijapata. Sauti ikamfikia Eliya. Kumbe kunaweza kuwa na nafasi imepatikana, lakini usipolia, usipoitana hautapata. Lazima uitane, lazima upige kelele, lazima ujue haki yako.
Amen. Oh yes. Amen.
Alijua haki yake. Na angesileki akasema nimemuona, nimemuona anaenda, angepata. Angelipata. Alianza kupiga kelele. Alipiga kelele. Alipopiga kelele, Eliya akiwa juu akaangalia chini, akaona kweli kuna mtu ameniona na huyu mtu anaitana. Maandiko inasema akatoa vazi lake, akararua vipisi viwili, akaangusha chini. Ishara ni kwamba amepata double, amepata double.
Amen.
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 Naomba kupatikana na mtu mwenye imani kama ya Elisha, ya kusema nitapata, ya kusema nimekuona na nitapata. Amen. Siku hizi sasa tumtafute Yesu. Tumwendee Yesu, tumuombe chochote kile tunataka. Unaweza ukaangalia yule mtu ulisoma na yeye. Unaweza ukaangalia yule mtu wa rika yako vile amebarikiwa. Na unaweza ukaambia Mungu, nataka baraka kama hii times 2. Nataka baraka kama hii times 3. Nataka baraka kama hii times 10. Na uwe na imani na kuhakikishia utapata. Amen. Eliya akararua vazi akairusha chini. Alipoirusha chini, Elisha akaiokota. Ni mavazi tu. Watu wengi wamekosa kufanikiwa kwa sababu ya kutokushika mavazi tu. Kuna mavazi ya watu imekaa hapa karibu mwaka mmoja. Sijaona hata mtu mmoja kukuja aniambie, Bishop, vazi langu niliweka kwa madhabahu sijapata, nitalichukuaje? Kwa sababu hawakuelewa ni kitu gani wanafanya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa leo sina koti. Leo hii mimi nirarue koti vipisi mbili alafu nipatie Pastor Waweru. Ila Pastor Waweru atafanya. Bishop ananichukua aje? Bishop ananichukua kuwa mimi ni mwenda wa simu. Ararue nguo anipatie. Mchinga huyo. Ati baba yangu. Ndio ile Pastor Waweru atafanya. Hata Deacon atafanya hivyo. Lakini sasa chukua ile mpya umpatie. Kumbe ile mpya haina double. Na Mungu asifiwe sana. Kumbe ile mpya haina nini? Haina double. Ile imeraruliwa, imegawanyishwa mara pili, ndio ina meaning fulani. Amen. Amen. Elisha hakuipuuza, akachukua. Alipochukua, sasa ikawa arudi kule alitoka. Amen. Ile maji walipita, wanapata sasa maji imerudi kama kawaida, na inatakana avuka aende ng'ambo ya pili. Akakumbuka Mungu wa Eliya. Amen. Akakumbuka Mungu wa Eliya, na akakumbuka Eliya alikuwa anafanya aje. Wakati mwingine angalia yule mtu ako mbele yako anafanyanga aje, anatoanga aje sadaka, anafanyanga aje ndio mtu anapona. Na Mungu asifiwe sana. Maana hakuna training ile utaenda, hakuna shule ile utaenda mambo na roho. Mengine yako ni kuangalia. Ndio unasikia Yesu anaambia wanafunzi wake, enyi kisasi kibaya kilichopotoka, nitakaa na nyinyi hata lini? Sababu Yesu alitaka wenyewe wasome kutoka kwake, hata tengeneza semina akae nao awaambie mtakuwa mnafanya hii na hivi. Amen. Kwani Yesu alisemaje? Yesu alisema pepo toka kwa imani.
Sasa wache nitumie hiyo imani ya Yesu. Ile imani ya Yesu alitumia akakemea mapepo. Pepo toka! Na inaenda. Yesu anataka watu kama hao. Amen. Wewe umesoma ukasikia Eliya akiwa kule juu mbinguni alisema, chukua hiyo vazi, ni nguvu mara pili itakusaidia uende upige kwa mto Yordani. Mambo ya roho ni kusaidie. Kuna mchezo ile ya longolongo. Nyinyi wote mlicheza, kuna mtu hapa hakucheza? Ainue mkono juu akasema mimi sikucheza. Kingine kanasema mimi baba, mimi mama. Na Mungu asifiwe sana. Juzi nimekuambia watoto walikuwa wanafanya hapa harusi, walikuwa wanaita harusi ya nani? Wakasema ati mimi ni flower girl. Imelda na Willis. Pendo na Joy na watoto wengine hapo wakina Samsam hawa. So walikuwa hapa peke yao. Pendo ndiye alikuwa bibi harusi, alikuwa amevaa kanguo kingine kamkia hivi. Alafu Joy ndiye alikuwa bishop. So mimi nikifika kumbe nafasi ya flower girl ndio ilikuwa iko vacant, nikapewa hiyo. Sasa nilianza kucheka. Wakati mwingine ukitaka kusoma watoto sana, kuwa free na watoto. Ukipata hata ile mchezo wanacheza, join hiyo mchezo sasa, utawajua zaidi. Mwenye alikuwa Willis ni mtoto wa kina Zamzam, kale kasichana keupe kale. Mimi sijui vile kanaitwanga. Yeah, ndio kalikuwa Willis. Na Pendo alikuwa Imelda. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa tuwapatie miaka 20 na zaidi kutokea saa hii, hawatajikuta kwa hiyo nafasi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kumbe drama inaanza na ndio inakuwa. Sasa Elisha alipofika kwa mto Yordani akasema, si unaona walisema hao ni Imelda na Willis. Sasa Elisha akasema mimi ni Eliya. Amen. Mimi ni nani? Ni Eliya. Na akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Pap. Na unajua wale watu 50 na wengine walikuwa wako hapo. Amen. Walikuwa wako wapi? Hapo. Wanasema alikuwa anategemea nani? Eliya. Leo tutaona vile atafanya. Pap! Kaanza kupita. In fact Elisha hakuongea. But wao wenyewe ndio walianza kuongea. Mungu wa Eliya anakaa ndani ya Elisha. Amen. Amen. Ombi langu ni Mungu wa Joseph akae ndani mwako, asababishe baraka ziingie, asababishe ushindi uingie.
Amen.
Kama unakubaliana na mimi sema amen.
Amen.
Utaangalia matajiri wale unajua. Nikisema Mungu wangu aingie ndani mwako, hutaelewa Mungu wangu kila amefanya. Bila umesikia nikisema nafasi ilikuwa kidogo hata nyinyi ya kuimba. Mimi ukiniuliza hakuna ushuhuda ile nilitoa kwa mama. Mama alikuwa anatukatia ugali kama slice ya mkate. Kama slice ya mkate na mboga. Mama angelikuwa wanawake ninaona hapa, angetuacha tukiwa watoto. Ile maisha ilikuwa kwetu. Hawa ninaona hawa sukari ikikosekana nasema hii ni maisha gani? Fadhali nirudi kwetu. Ati sukari imekosekana. Ati message imeingia kwa simu. Message inakuwa kwako. Stupid. Na akikuja mtu mwenyewe sasa aseme nimekuja. Pastor Jackie, nimesikia nini? Umekasirika nini? Nilipata mtu ametu your money inasema I love you. Ni mtu ako Kamiti ametuma message I love you. Na kabisa ulikuwa kula kichwa ya samaki unakosa kula kichwa ya samaki. Usiku yote unalia. Sasa Omondi anakuja na kuangalia anacheka anasema sasa tufanye hivi. Wacha tutume tubob kwa namba ya huyo mtu. Kutuma namba M-Pesa.
Inaleta kioto ni ya keshi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nikisema Mungu wa Joseph ninajua ni wapi Mungu amenitoa. Sisi ni masikini, hatujafika mahali. Apostle angali nyumbani, wale wanajua Apostle. Apostle alitoka nyumbani akaenda sasa kwa kinyozi. Hawamjui. Wacha wa mama wa saluni wawaachilie story. Matanga ilikuwa kwa masongo huko chini. Uliona hata msafara ya magari. Oh, kumbe huko ni kwa masongo. Wewe ukiniona mimi ni masikini, kuna watu wananiona mimi ni songo. Naye alinyamaza kimya. Wakaongea yao yote wakamaliza. Hawakuongea vibaya. Nikasema, oh, walikuwa wanasemanga kwa majini. Siku hizi wanasema kwa masongo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa msafara ilikuwa ya gari ngapi wewe ulifanya shooting? 13 ama ngapi? Kwangu hata mimi sioni kama hiyo ni msafara, kwa sababu nimezoea kuona msafara. Hata Dubai kule tulikuwa na msafara ya magari kubwa kubwa. Sasa mimi sikuona hata hiyo ni msafara, lakini watu wengine wanaona ni nini? Ni msafara. Lakini sasa si hawajakosea kwa sababu ya mahali pale tulikuwa na mahali tuko. Amen. By the way, ingelikuwa ni ile wakati mwingine ingelikuwa ni msafara ya motorbike. Labda gari ni moja, ingelikuwa baskeli. Ingelikuwa ni moja ile imebeba nini? Mwili, na ingine yote ilikuwa ni motorbike na mabasikeli. So hawajakosea. Na Mungu asifiwe sana. Mzee mmoja, baba ya Leonard. Leonard si unamjua? Leonard yule amekaanga na Apostle. Akakuja kwa Apostle akaambia Apostle, hey, huyu mama hatukujua anaweza kuwa na watu hivyo. Kumbe huyu ni mama anakaa tu kwa mlango hapa na ni mama ya watu. Na akamwambia, na ni kama mlikuwa mmejipanga, mlijua tu hii mambo itatokea, mlikuwa mmejipanga. So mimi nikisikia nasema Mungu asante. Na Mungu asifiwe sana. Sasa yule Mungu alifanya tu muujiza kwangu. Akanitoa chini, ameniweka kati, hajaniweka juu. Akusaidie na wewe akutoe mahali huko chini, akuweke kwa level ingine katika jina la Yesu. Eliya ameenda, lakini Elisha anashika vazi, anauliza yuko wapi Mungu wa Eliya? Anabwaga vazi kwa mto Yordani, pasipo na njia, njia inapatikana. Nasema kwa maisha yako, njia ipatikana pasipo na njia.
Amen.
Milango zilizofungwa na zifunguliwe tena.
Oh, yes. Yes.
Wale walikudharau wakuheshimu.
Yes.
Wale waliosema watakusalamia wakusalamia kwa heshima.
Amen.
Wale walisema hakuna mahali unaenda waone kuna mahali unakwenda.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wale watu walikuwa wanadharau nani? Elisha. Wale watu walikuwa wanasema Elisha amepotoka. Ndio wale walisema Mungu wa Eliya ameshuka kwa Elisha. Elisha akapita. Hapo ndio mimi husema usizoee mtu. Watoto wa mtu mmoja wale wa tabia mbaya hawajafundishwa na wazazi wao. Steven, ukikaa na pastor mkinisengenya, Diofu anasikilizanga tu. Sasa mimi nikitembea Diofu ataanza kuongea ile mnatembeanga, mnaongeanga kwangu. Watoto walijuaje Elisha ni kiparangoto? Kusikia kwa wazazi. Kwa lugha nyingine, wazazi mtafanya watoto wataangamizwa. Elisha akiwa naenda amepata nguvu mara mbili. Ulikuwa shift ya usiku.
Jipe moyo. Na Mungu asifiwe sana. Kiparangoto, kiparangoto, kiparangoto. Elisha anasema nyinyi watoto hamkufundishwa na wazazi wenyu, tokeni hapa. Anaanza kwenda wanafuata, inakuwa ni kama ile mchezo sasa ya paka na panya. Elisha akafika mahali akakasirika, akasema si nimepewa mamlaka, nimepewa uwezo na nini na mamlaka. Hata hakulaani. Soma hiyo Bible vizuri, hakulaani. Alisema tu enyi watoto hamkufundishwa na wazazi wenyu. T9 wawili wakatoka from nowhere, wakawararua vijana 40 na ngapi? Na mbili. Sharp. Siku ya leo naomba Mungu aliyembariki yule ulizaliwa naye akubariki na wewe. Aliyembariki yule wa rika yako akubariki na wewe. Aliyesababisha akapanda ndege asababisha na wewe uinuliwe. Aliyesababisha akawa na kanisa kubwa na wewe pia uwe na kanisa kubwa. Aliyesababisha akanunua gari asababisha na wewe ununue gari. Aliyesababisha akapata mtoto asababisha na wewe upate mtoto.
Amen.
Simama kwa miguu zako. Na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko wa Eliya Baba, kwamba uko Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba uko wewe unaweza, kwamba uko Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba uko wa Eliya Baba, ijulikane siku ya leo kwa maisha yako, na ijulikane
Ijulikane kwamba upo
ya Baba, ijulikane kwamba uko Mungu wa
Eliya, na ijulikane kwamba upo
Wewe unaweza,
na ijulikane kwamba upo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko wa Eliya Baba, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya,
na ijulikane kwamba upo
Wa Eliya Baba,
ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa
tuone ukitenda,
na ijulikane kwamba upo
Mungu wa Eliya, wacha ijulikane, ijulikane kwa maisha yako.
na ijulikane Mungu
Wewe ulishinda,
na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo
Acha ijulikane kwa maisha yako. Wa Eliya Baba,
na ijulikane kwamba
ijulikane kwa maisha yako.
Kwamba upo
Tuone ukitenda,
na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu
Wewe ulishinda,
na ijulikane kwamba upo Mungu
ijulikane upo siku ya leo, na ijulikane
na ijulikane kwamba upo
yetu ni ya Baba,
na ijulikane kwamba upo Mungu wa
ijulikane kwa maisha yetu, na ijulikane
ijulikane kwamba upo
wa Eliya Baba,
na ijulikane kwamba upo Mungu wa
katika kinywa chako na ijulikane kwamba Mungu yuko.
Kwamba upo Mungu
Wa Elisha Baba, ijulikane, ijulikane.
na ijulikane
Ambia Mungu na ijulikane, ukatenda jambo kwa maisha yangu. Wewe unaweza, mwambie tuna ijulikane.
Na ijulikane
Ondoa maugonjwa yaliyo kwa maisha yangu, ondoa mahangaiko yaliyo kwa maisha yangu. Oh! Wa Eliya Baba,
Na ijulikane kwamba
mwambie tuna ijulikane, nione ukitenda.
Ondoe laana zote, ondoe maugonjwa yote.
Mungu wa Eliya,
Ambia tu Jehova, na ijulikane ya kwamba uko mahali hapa, na ijulikane ya kwamba uko Mungu wa Elisha, uliyemtendea Elisha maradufu, naomba unitendee, na ijulikane ya kwamba uko ulivyomtendea Elisha, na unitendee.
julikane Bwana,
Oh, fungua kinywa chako, mwambie tu Jehova, na ijulikane, na ijulikane kwa maisha yangu, na ijulikane. Oh, naomba utajiri maradufu, naomba utajiri maradufu, naomba nguvu mpya maradufu.
julikane Jehova,
Oh Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe.
julikane Jehova.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, nitumike tena maradufu, nitumike tena, niongeze nguvu mara pili, niongeze nguvu maradufu. Hakuna. Oh, fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane siku ya leo, na ijulikane siku ya leo, na ijulikane. Magonjwa yaondoke, laana ziondoke, mahangaiko yaondoke. Fungua tu kinywa chako, sambaratisha yote, sambaratisha yote, sambaratisha yote. Roho ya kujiua, roho ya kuteseka, roho ya waliokufa bila kufanikiwa, roho ya waliokufa kwenye maugonjwa, roho ya waliokufa kwenye mahangaiko, sambaratisha yote ikwende, sambaratisha yote ikwende, inakwenda, inakwenda, inakwenda. Roho ya kujiua, roho ya kujiua, roho ya umasikini, roho ya utasa, furuga yote. Oh, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya. Usiniache, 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 usiniache. Mungu wa Eliya, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane kwamba ulinituma, na ijulikane kwamba ulinituma. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Oh, unaweza, unaweza, unaweza. Na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane, na ijulikane. Mungu wa Elisha, na ijulikane. Mungu wa Elisha, na ijulikane. Mungu wa Elisha, na ijulikane. Oh, na ijulikane. Omba, omba, omba upendo maradufu, omba amani maradufu, omba baraka maradufu. Chochote kile unataka, omba utapewa, omba utapewa, omba utapewa, omba utapewa, omba utapewa, omba utapewa, omba utapewa. Usiombe vitu ndogo ndogo, jifunze kuomba vitu kubwa kubwa, jifunze kuomba mambo makubwa makubwa. Usiniache, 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 usiniache. Nitetee, nipiganie, nitetee, nipiganie, nitetee na unipiganie, nitetee na unipiganie, nitetee na unipiganie. Mungu wa Eliya, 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 Mungu wa Eliya. Sambaratisha yote, laana zote, sambaratisha mitego yote, sambaratisha roho ya mauti, Sambaratisha roho ya magonjwa, sambaratisha magonjwa yote, sambaratisha laana yote, sambaratisha mitego yote, sambaratisha roho ya mauti, sambaratisha maugonjwa ya pressure, magonjwa ya pressure, asthma, pressure, cancer, pneumonia, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha yote, furuga yote, furuga yote, furuga yote, inakwenda, inakwenda. Roho ya divorce, kemea, oh, inakwenda, inakwenda, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, inakwenda, inakwenda. Maugonjwa yote, laana zote, mahangaiko ya ulimwengu, roho ya kujiua, roho ya divorce, roho ya kujiua, roho ya kujiua, vifo vya mapema, maugonjwa yote, asthma, pressure, cancer, pneumonia, typhoid, malaria, kemea, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, chapa yote inakwenda, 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 chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote inakwenda, chapa yote inakwenda, chapa yote inakwenda, chapa inakwenda yote. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya divorce, hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya divorce, hiyo roho ya kujiua, sambaratisha yote. Umasikini, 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 chapa! Umasikini ni roho, chapa, chapa yote, chapa yote inakwenda, chapa yote inakwenda, chapa yote, chapa yote inakwenda. Oh, la, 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 la. Chapa, chapa inakwenda, chapa, chapa yote, chapa yote, chapa yote, by power, by power, by power, by power. Umasikini, chapa yote, roho ya madeni, chapa yote, roho ya magonjwa, chapa. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
kuna Mungu mwingine, hakuna Mungu wa uwezo,
Baba aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu wa baraka, oh,
Kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu wa uwezo.
Baba aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia,
Baba, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia, moyo.
Baba, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
Nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto,
Baba, nisikilize kama mtoto, sikilize kama mtoto, sikilize kama mtoto.
moyo wangu wakulilia,
Baba, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
oh, duniani kuna mateso,
Baba, duniani kuna mateso, duniani kuna mateso, duniani kuna mateso.
na bila wewe sitayaweza,
Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza.
bila wewe sitayaweza. Mama yangu alikupenda, mama yangu alikupenda, mama yangu alikupenda, baba
Baba, mama yangu alikupenda, mama yangu alikupenda, baba yangu.
Baba, alisema nikuabudu, alisema nikuabudu, alisema nikuabudu.
Na moyo wangu wakulilia,
Baba, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia.
Na bila wewe sitayaweza,
Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza.
Kuna kitu chanisumbua,
Baba, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua,
kuna kitu chanisumbua,
Baba, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua, kuna kitu chanisumbua.
Maadui wanitafuta,
Baba, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta, maadui wanitafuta.
Na wamepanga kunimaliza,
Baba, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza, wamepanga kunimaliza.
Na bila wewe sitayaweza,
Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza,
bila wewe sitayaweza,
Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza.
Duniani kuna kilio,
Baba, duniani kuna kilio, duniani kuna kilio, duniani kuna kilio.
Ni moyo wa kulilia,
Baba, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia.
Mambo mengi umenitenda,
Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda.
Na ninajua unanipenda,
Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
Ulisema nikuabudu,
Baba, ulisema nikuabudu, ulisema nikuabudu, ulisema nikuabudu.
Mwambieni Bwana asante,
Baba, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana tawala,
Baba, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana tawala.
Mwambieni Bwana tawala.
Baba, mwambieni Bwana tawala, mwambieni Bwana
Mwambie tu Bwana tawala maisha yangu, Mwambie tu Bwana tawala maisha yangu.
Mwambieni Bwana tawala.
Siku ya leo Jehova, tawala maisha yangu. Mwambie tu Jehova, siku ya leo naomba utawale maisha yangu. Fungua kinywa chako tu, mwambie Bwana tawala, tawala, tawala. Mwambie tawala, mwambie tu Bwana tawala. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana tawala, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. Mapepo inavunjika, mapepo inavunjika. Yesu akitawala, laana zinavunjika. Yesu akitawala, laana zitavunjika. Yesu akitawala, magonjwa yatavunjika. Mwambie tu atawale, mwambie tu atawale kazi yako, atawale watoto wako. Oh, unaweza inua tu mikono zako juu, mwambie Bwana tawala. Mwambie tu wewe ni mtawala. Tawala nyumba yangu, tawala maisha yangu, tawala maono yangu, tawala na kazi yangu. Oh, tawala, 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 tawala. Shh. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kibali. Asante kwa ukombozi. Oh, asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu.
Elisha, uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mimi, uliyefungua njia pasipo na njia, kafungua njia kwa mto wa Yordani, fungua njia pasipo na njia kwa maisha yangu. Oh, ulifungua njia pasipo na njia, fungua njia kwa maisha yangu, fungua njia kwa maisha yangu. Maneno ya kinywa chako yana nguvu, maneno ya kinywa chako yana nguvu, maneno ya kinywa chako yana nguvu, maneno ya kinywa chako yana nguvu. Asante Bwana, asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante Jehova, asante kwa kibali, asante kwa ulinzi unaotoka kwako, asante kwa ukombozi, oh, kwa amani, asante kwa baraka, asante kwa ulinzi, asante kwa ukombozi. Uinuliwe, abudiwe, wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine kama wewe. Asante Yesu, asante Yesu. Amini kwa sababu ya mahitaji. Amen. Muumba mbingu na nchi, uliyejaa neema na rehema, kaumba mbingu na nchi na hata vyote vilivyomo, kamuumba mwanadamu kwa mfano wako, kwa sura yako, kampa uwezo na mamlaka atawale vitu vyote vilivyomo duniani. Watumishi wako wamesimama mahali hapa, wameamini kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe, na kuna wenye mahitaji mbalimbali wamefika mahali hapa. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, naomba ukaonekane siku ya leo na ijulikane ya kwamba uko mahali hapa, ukafungue njia pasipo na njia. Angalia hizi mikono wamekuinulia, ni mahitaji wameinua mbele zako. Naomba ukakutane na hitaji la kila mmoja. Naomba ukakutane na hitaji la kila mmoja. Nasimama kinyume na falme zote za shetani, mapepo ya kutuma na kujituma, ndoto mbaya zote, roho za kujiua, roho za divosi, roho za umasikini, roho za maugonjwa, magonjwa ya asma, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya presha, magonjwa ya alsa, na ng'oa yote, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa. Unabii wote wa kishetani, ndoto mbaya zote, mapepo ya kutuma na kujituma, roho za kujiua, roho za kufirisika, roho za waliokufa bila kufanikiwa, ninazing'oa, ninazing'oa, ninazing'oa katika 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 jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Kristo.
Chochote kilichopotea kwa maisha yao kirejee maradufu.
Bwana Yesu.
Chochote kilichoondoka kwa maisha yao narejesha maradufu.
Ndio Bwana. Yesu.
Hata kama ni upendo, narejesha maradufu. Hata kama ni amani, narejesha maradufu. Hata kama ni kazi, narejesha maradufu.
Jina la Yesu.
Huu mwezi wa 10 usipite kupatikana miongoni mwao watakaosimama wakatoe ushuhuda ya kwamba Jehova umefungua njia pasipo na njia. Mungu wangu, ulivyotenda mwaka jana, mwaka huu ukatende tena. Nakumbuka Bonifasi hako kwa nyumba dakika ya sasa, shetani amemtembelea na maugonjwa. Nasimama kinyume na mipango ya shetani, nasimama kinyume na ndoto mbaya zote, maugonjwa yote ng'oa, maugonjwa ng'oa, maugonjwa ng'oa, roho ya mauti ng'oa, vifo vya mapema ng'oa, vifo vya mapema ng'oa. Tunatangaza uponyaji.
Bwana.
Kumbuka hata mji wao.
Yesu.
Kumbuka hata boma aliyotoka ndani.
Ndio Bwana.
Ni boma imeangukiwa na majaribio.
Yesu.
Jehova, ni wewe utaondoa majaribio kwa hiyo boma.
Ondoa Bwana.
Ni wewe utaleta ushindi kwa hiyo boma.
Ndio Yesu.
Ni wewe utaleta urejesho kwa hiyo boma.
Jehova.
Vifo vya mapema ng'oa. Vifo vya mapema ng'oa. Maugonjwa ya wenda wazimu ng'oa. Maugonjwa ya wenda wazimu ng'oa. Maugonjwa ya wenda wazimu ng'oa. Waliopotelea mbali ukawarejeshe.
Rejesha.
Waliopotelea mbali ukawarejeshe.
Rejesha Yesu.
Waliopotelea mbali ukawarejeshe.
Rejesha Bwana.
Wewe.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Oh yes.
Tunaomba hata kwa sababu ya siku ya mkesha.
Ndio Bwana.
Mungu wetu, tenda jambo jipya katika mkesha ulio mbele wetu.
Tenda Yesu. Tenda Jehova.
Tunakumbuka hata siku ile ambayo tumeandaa siku ya harambee.
Bwana Yesu.
Tarehe 12 mwezi wa 11.
Jehova.
Tenda jambo jipya Mungu wetu.
Tenda Bwana.
Ili maono ya mahali hapa yakatimie.
Timiza Bwana.
Ili maono ya mahali hapa ikatimie.
Timiza Bwana.
Kuna wachungaji wako mahali hapa.
Bwana.
Wana imani ya kupanua huduma ya Holy Power.
Yesu.
Mungu wangu, hii maono iliyo ndani mwao, naomba ukayapanue.
Jehova. Panua Bwana.
Naomba ukayapanue.
Panua Yesu.
Naomba ukayapanue.
Panua Jehova.
Pasipo na njia ukaweke njia.
Ndio Bwana.
Ili tukuinue, tukuabudu.
Yesu.
Na tukutukuse milele.
Yes.
Tunakumbuka hata waliotarajia kufika na hawajafika.
Yesu.
Wote mikononi mwako.
Bwana.
Wasio hata lijua neno lako.
Yes.
Jehova, tunawaombea.
Ndio.
Walio hata hospitalini.
Jehova.
Jehova, tunawaombea.
Ndio Bwana.
Wasaidie na uwatetee.
Yes.
Wasaidie na uwapiganie.
Ndio Bwana.
Sifa zote na utukufu zikurudie.
Yes.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen. Asante Yesu.